Life Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa Warehouse katika pambano la kimataifa kati ya bondia Selemani Kidunda na bondia kutoka nchini Afrika Kusini Asemahle. Umeona man, ambaye pambano hili limekwisha kama ulivyoona, matokeo yametangazwa na maamuzi kwamba ni draw. Umeona man, lakini vile vile draw ambayo kusema kweli imeleta utata katika kwa upande wetu hapa nyumbani Tanzania, mashabiki na wadau walihamaki, umeona hawakuridhika na matokeo kuona kwamba Selemani matokeo yametangazwa draw, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Selemani ameshinda. Lakini niliweza kwenda kumchungulia Asemahle mwenyewe, bondia kutoka nchini Afrika Kusini, akaniambia maneno mawili matatu, hebu tumsikie.
It was a great fight, great experience, and I think I won the fight. Yeah, it's fine. It's part of boxing. I know it's part of boxing. Yes, I'm okay. I'm still okay. He's not good. He's just a tough boxer. Yeah. Yeah, I'm still the champion of WBF. Yeah, I'm still the champion. I need that fight to happen again, anywhere, any place, anytime. Yeah. I don't care about the results. I know it's part of boxing. I know I won the fight, and that's not a problem. I will take the belt and go home and train again. There's nothing much.
Kama hivyo ulivyoona amenieleza, ushaona Asemahle baada ya kunieleza kwa upande wake, nikaenda upande wa Selemani Kidunda, sikuweza kufanikiwa kuzungumza naye kutokana na kwamba alikuwa ameshaenda kupumzika, umeona. Lakini bado nitajitahidi kumpata Selemani Kidunda mwenyewe tuweze kuelewa namna gani, jinsi gani analizungumziaje pambano hili, jinsi na upande wa maamuzi ya majaji. Umeona utata wa matokeo wa pambano hili kusema kweli imewastajabisha Watanzania wengi na mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi, hawakutegemea kama kitu kama hiki kingekuwa. Lakini hali kadhalika pambano limechezwa vizuri sana, mabondia wote walionyesha mchezo mzuri sana, mchezo wa ushindani sana, zilipigwa mwanzo mwisho. Ebane, hii ilikuwa hapa Warehouse katika usiku wa vita. Ebane, si mwingine ni Dragon Kaizun kutoka Warehouse Masaki, UKC TV. Asanteni sana. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.